Ndugu Mwenyekiti, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi inaongozwa na mpango wake mkakati wa 5 ambao ni mpango wa mwaka 2018-19 mpaka 22-23. Kwa hiyo yapo mafanikio mengi ambayo yamepatikana na mkurugenzi ameainisha katika taarifa yake katika kipindi cha utekelezaji mpaka tuseme kipindi cha kati kuanzia 2018-19 mpaka 2020-21. Kwa hiyo tunashukuru na kuipongeza sana bodi iliyomaliza muda wake pamoja na management na wafanyakazi wote wa VETA ambao wameshiriki katika utekelezaji wa mpango mkakati huo, na matarajio yangu kwamba mafanikio hayo ambayo yamepatikana mtaendeleza, lakini pia mtahakikisha kwamba mnasimamia mpango mkakati kwa sababu ulikuwa ni wa miaka 5. Kwa hiyo kama kuna malengo ambayo katika kipindi cha miaka 2 hayakukamilika, basi yasiachwe kwa sababu yaliwekwa kwa sababu yalikuwa na makusudi ya kuweza kufanikisha utendaji na kuleta ufanisi. Kwa hiyo msimamie kikamilifu na kuhakikisha kwamba mnaendelea kusimamia malengo mengine ya mpango mkakati kama ambavyo yameainishwa katika mpango mkakati wa miaka 5 wa VETA. Na mkifanya hivyo kutakuwa na tija. Nadhani mkisikiliza hata katika michango ya waheshimiwa wabunge katika taasisi ambazo zimekuwa ni kimbilio na pia zimekuwa zikionyesha matunda, mojawapo ni VETA. Kwa hiyo unakuta wengi ambao VETA hazijafika katika maeneo yao, inakuwa kila mara kwamba kwetu mnakuja lini, kwetu mnakuja lini. Ukiona kila mtu anakukimbilia, ina maana kwamba kuna jambo jema ambalo unalifanya. Kwa hiyo ningependa mafanikio hayo ambayo yamepatikana na sifa nzuri ya VETA ambayo inaonekana kama ni kimbilio, basi na katika utendaji wenu mfanye ionekane kimbilio zaidi, lakini muweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ndugu Mwenyekiti, miongoni mwa majukumu ambayo mnapaswa kuyasimamia ni pamoja na kuongeza nafasi. Kama ambavyo nimesema, kwa kweli pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika ya kuongeza vyuo vipya, lakini bado kazi ni kubwa. Na hata ukiangalia wakati mwingine chuo kimoja cha wilaya, unakuta wilaya hizi ni kubwa, zina kata nyingi. Kwa hiyo bado mtu kutoka kwenye kona moja ya wilaya mpaka kufika kwenye sehemu ambapo ndio kunatolewa mafunzo bado inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo muendelee kuongeza vyuo katika wilaya na katika halmashauri mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nafasi za mafunzo ya ufundi stadi kwa kujenga vyuo vipya vya wilaya na vya mikoa. Lakini pia katika vyuo vilivyopo tuendelee kuongeza karakana na madarasa ili pia tuongeze wigo wa utoaji mafunzo katika sehemu ambazo tayari mafunzo yanatolewa. Lakini pia tuangalie namna ya kuweka mabweni, kwa sababu kama nilivyosema, unakuta una chuo cha wilaya lakini hakina mabweni. Kwa hiyo ina maana kitachukua tu watu ambao wanatoka karibu na ile sehemu ambapo chuo kipo. Kwa hiyo uwepo wa mabweni katika vyuo vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi ni muhimu katika kuwawezesha watu ambao wanatoka mbali na mahali kilipo chuo kuweza na wenyewe kunufaika na mafunzo yanayotolewa. Lakini pia kukarabati vyuo vikongwe, kwa sababu tunataka kuongeza, lakini tusiviue vile ambavyo vipo kutokana na uchakavu. Kwa hiyo naomba mwenyekiti na bodi yako mhakikishe katika mipango yenu, katika fedha ambazo mnazipata, mtenge fedha za kufanya ukarabati wa vyuo vya VETA vikongwe kama ambavyo wizara imefanya ukarabati wa shule kongwe. Kwa hiyo muige mfano, mkiangalia shule kongwe, wengine mmesoma katika zile shule kongwe, ukienda pale zinang'ara, zimependeza. Kwa hiyo tunataka sasa kwa utaratibu huo huo na kwa mfumo huo huo tufanye pia ukarabati wa miundo ya vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ambavyo ni vya muda mrefu na bahati nzuri vingi ni vikubwa kuliko hata labda ambavyo vinajengwa kwa sasa hivi. Lakini mwenyekiti, katika kuongeza nafasi ya mafunzo ya ufundi stadi, pia tusimamie ukamilishaji wa majengo kwa wakati, kwa sababu serikali inatoa fedha lakini unakuta kasi ya kusimamia ujenzi inakuwa ni ndogo. Kwa mfano vyuo 29 ambavyo mkurugenzi alisema, sijasikia hata kimoja ambacho wanasema mheshimiwa jiwe la msingi kuweka. Kwa hiyo ina maana mambo bado bado, lakini tukumbuke kwamba vyuo hivi vilitakiwa vikamilike ikifika tarehe 30 Juni 2020. Kwa hiyo nafahamu kumekuwa na Changamoto za hapa na pale, lakini bado ukamilishaji wa miradi kwa wakati ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mwenyekiti, hizi VETA 29 ingependeza sana kama ikifika mwezi wa 8 ziwe zimekamilika, watu wakasome. Nataka tunapoanza muhula, watu wanapoanza muhula wa mpya wa wanafunzi kudailiwa, ambao huu ndio msimu, tuongeze wigo, kwa sababu tumesema kazi yetu ni kuongeza nafasi. Sasa kama tayari serikali imekushatoa, tumewapa bilioni 40 kwa ajili ya kujenga VETA hizo 29, lakini pia kuna zile VETA 4 ambazo kuna bilioni 6 nyingine za ziada, ambazo zile VETA ya Kongwa, Ruangwa na Nyasa na pamoja na Kasulu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi kama ni kweli serikali ina fedha, kwa sababu wao wanachotaka ni kuona matokeo. Kama ni fedha ya kujenga VETA mnayo, lakini hakuna VETA iliyojengwa. Wakati mwingine wanasema tu kwamba watu tunababaisha tu, kwamba tunasema kubabaisha. Hatubabaishi, tukisema tunasema kweli, na tukisema tunafanya tunafanya kweli. Sasa nyinyi watendaji msitucheleweshe, kwa sababu tuliwapa fedha ili VETA zikamilike by Juni. Kwa hiyo kwa kuchelewa sana zaidi ya miezi mitatu, mwenyekiti na bodi yako mpya mna hali ya kufanya kazi, kasimamieni, na hata wakati mwingine tengenezeni hata ziara, wajumbe wa bodi waende wenyewe wakaone huko kwenye field, kwa sababu wakati mwingine sisi tunapokwenda unakuta ni mambo ya ajabu kabisa ambayo yanafanyika, lakini taasisi hii ndio ina bodi kama hii ambayo ndio kazi yake kubwa ni kusimamia rasilimali pamoja na shughuli za VETA hapa nchini. Kwa hiyo mnipunguzie mzigo wa kwenda kuwa nagombana na makandarasi kwenye site. Nyie mkagombane huko huko mkamalizane, mimi nikienda nikute mambo yako shwari. Tunaelewana ndugu zangu?
Bodi iliyomaliza muda wake iliundwa tarehe 8 Februari 2017 na kumaliza muda wake tarehe 7 Februari 2020. Katika kipindi hicho bodi ilisimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa 4 wa VETA VCP4 kwa mwaka wa kwanza na mpango mkakati wa 5 VCP5 kwa kipindi kilichobaki cha miaka miwili. Kipindi chao kilishuhudia mafanikio mengi katika VETA ikiwemo ukamilishaji wa mpango mkakati wa VETA wa 5, ongezeko la vyuo vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi nchini kutoka 451 mpaka 684 vya sasa, na vyuo vinavyomilikiwa na VETA kutoka 29 hadi 41, kati yake 36 vikiwa tayari vinatoa mafunzo na vitano vimekamilika, lakini vinasubiri kukamilika kwa ununuzi wa vifaa na mitambo ya ufundishaji ifikapo mwezi Septemba mwaka huu itaanza kutoa mafunzo au kabla ya hapo. Kuanza kwa ujenzi wa vyuo 29 vya wilaya mbalimbali nchini, ambapo ujenzi unaendelea katika hatua mbalimbali, ambapo Mheshimiwa Waziri umekuwa mhimili mkubwa sana kutuwezesha na kuvifanikisha ujenzi ambao unaendelea vizuri hadi sasa. Ongezeko la udahili wa wanafunzi wa ufundi stadi kutoka 169,118 mwaka 2017 hadi 302,369 mwaka 2019. Tumefika 302,369 kwa mwaka jana 2019, na mwaka huu tunaendelea tukiwa na lengo la kufikisha 370,370,000 ambalo tuna imani tutafikisha ifikapo mwisho wa mwaka, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi wa kike ambao wameongezeka kutoka asilimia 31 mwaka 2017 hadi asilimia 37 mwaka 2019. Kuongeza udahili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka chini ya 200 mwaka 2016 hadi 344 mwaka 2019. Kutafsiri mitaala ya ufundi stadi kwa lugha ya Kiswahili, kwa sasa hivi inafundishwa kwa lugha ya Kiswahili hata kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC tayari wameshaanza kuzitumia. Kuendeleza teknolojia na ubunifu, ambapo VETA imeendelea kufanya vizuri na kupata ushindi katika maonyesho ya Sabasaba, Nane Nane, teknolojia ya madini na mengineyo. Pia imeshiriki kuratibu mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yani MAKISATU, na kuendeleza ubunifu mbalimbali kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Na tunao mfano halisi ambao mbunifu wetu mmoja anaitwa Ernest Maranya aliyebuni kifaa cha kufundishia mfumo wa sayari katika somo la jiografia na hatimaye amefanikiwa kuandika kitabu cha kufundishia. Mheshimiwa, na wewe ni profesa wa sayansi, kwa hiyo najua kufanya hivyo anafanya kitu kinachounga juhudi zako, na kitabu hicho mheshimiwa tutakukabidhi baadaye, lakini mfano wake uko hapa ambacho mimi nimekipitia na mimi kama mwanasayansi mwenzio nimeona kwamba kweli kinatoa elimu nzuri, kitasanifiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania na kitafikia mahali ambapo kitasaidia kufundisha. Kwa hiyo VETA ina watunzi wa vitabu pia, Mheshimiwa Waziri, tena wanafunzi.
Mheshimiwa Waziri, licha ya mafanikio hayo, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo ni vizuri tukakushirikisha, wengine wanazifahamu. Tuna uchakavu wa miundombinu hasa kwa vyuo vikongwe, tuna upungufu wa mabweni ambayo yangeweza kuongeza udahili vyuoni, tuna uwezo mdogo wa kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani, kuna uwezo mdogo wa kuongeza vyuo vya VETA kulingana na mahitaji na matarajio ya Watanzania, na fedha za kumalizia vyuo vinne vya mikoa vilivyokuwa vinajengwa kwa fedha za mkopo wa Benki ya Maendeleo AfDB. Mheshimiwa mgeni rasmi.